أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. صدق الله العلي العظيم. Bado twazungumza kuhusu asili na chanzo cha familia. Tulifikia yana kwamba kwa mtazamo wa Kiislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada tu kumuumba Adam alimuumbia na nani? Mkewe, na akawaambia ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ewe Adamu keti upate utulivu wewe na mkeo. Kwa hivyo ndoa ya kwanza twaweza kuisema ni ndoa ya Nabii Allahi Adam na mametu Hawa alayhim assalam. Sasa hapa tulisimama kidogo na mjadala ulioko kwamba huyo Hawa aliumbwa kutoka wapi. Maarufu sisi twasema kwamba Nabii Allahi Adam aliumbwa kutoka kwenye mtanga, sio ama udongo. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu, sio, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Nikanena kwamba kuna rai nyingi, lakini kabla siyaziingia kuzifafanua zaidi, jana nilizipita mbio, nataka kuwatanabahisha kitu kimoja. Uislamu unagawanywa sehemu tatu za kimsingi. Mafundisho yote ya Uislamu yaloletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wameyagawanya mara ngapi? Mara tatu. Kuna mambo wayaita ni itikadi. Haya ni mambo ya kuamini, hayana kutenda. Yani ni masala ya kinadharia peke yake, ni theory. Ni kuamini au kutoamini. Kuamini hakuna zaidi yake tendo, kama kuamini Mungu huko, kuamini Mungu ni mmoja, hana mshirika, kuamini malaika, kuamini mitumi, kuamini zitabu, kuamini pepo na nini, zile zimezoelezwa katika Qur'ani. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi mpaka mwisho, sio? Hizi zaitwa itikadi. Chawanyo cha pili Ni mambo yanayohusu kutenda na kuwata, halali, haramu, wajibu. Haya ndio yale yanaamkuliwa ni masala ya kifikihi, swala, saumu, haya ambao ndani yake kuna ni lazima ufanye au ni lazima uwate, ni halali, ni haramu. Tatu, kuna mambo yanahusiana na katika masala ya kuipamba kimaadili, kuwa ni mtu mnyenyekevu, kuwa mtu karimu, kuwa mtu shujaa, sifa za kinafsi. Hii huamkuliwa akhlaq. Uislamu ni i'tiqadun wa fiqhun wa akhlaq, ni itikadi na fiqhi na akhlaq. Hii tuyawate mbali. Hiki chawanyo cha kwanza cha itikadi, hapa ndipo nataka mupafahamu vizuri sana, ambapo mara nyingi watu wa kawaida ambao si wasomi hupata matatizo sana hapa. Haya mambo ya itikadi wanazuoni wameyagawanya mara ngapi? Mbili. Kuna mambo ni lazima uyayue na uyaamini, na kutoyaamini yaweza kutia wasiwasi Uislamu wako na ukafiri. Ni lazima utoke na uamuzi kwenye mambo haya, uwe ni shekhe, uwe ni mfanyaji biashara, uwe ni mkulima, uwe utakao kuwa, uwe wa Kiarabu, huyu Kiarabu, umesoma dini, hukusoma dini, haya ni lazima uyayue na uyaamini, na kutoyaamini mambo kama haya yaweza kusababisha kuankuliwa wewe si Muislamu. Mfano kama kuamini Mungu uko, aslu at-tauhid, Mungu uko ni peke yake, hana mshirika. Mungu ana uwezo, Mungu ana ilmu tosha. Lakini kuingia ndani ilmu ya Mungu iko iye, haya si kila mtu aweza kuyangia. Sharti wale wenye misingi fulani ya kielimu, na pia hutaulizwa siku ya Kiyama, wala haitii dosari Uislamu wako kupata tafasili za sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuamini Mwenyezi Mungu uko hai, lakini uhai wake mvipi? Siyui mimi ustadh, haina neno. Mimi naamini Mwenyezi Mungu ni alim, lakini ilmu yake ni kama ilmu yetu ama iko vipi? Siyui mimi wallahi mambo, lakini mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu ni nani? Ni alim, yakfi. Na ndio na wanazuoni watoa dalili wasema Mtume alipokuwa wakia watu kutoka majangwani na maswahaba kusilimu, alikuwa akitosheka na kuamini Mungu uko, ilikuwa hawaulizi masuala ya tafasili. Mimi naamini siku ya Kiyama kuna pepo na moto, lakini je, zimezie kuumbwa ama zitaumbwa? Mambo hayo siyui wallahi. Zimeumbwa, haziyaumbwa, mimi naamini siku ya Kiyama kuna nini? Kuna pepo na moto, yakfi. Na haiwezi kumfanya mtu, kumtoa mtu kwenye dini na kumtia mtu kwenye dini, kwa sababu yeye huamini zimezia kuumbwa na mwingine huamini haziyaumbwa. Almuhimu wote waamini siku ya Kiyama itakuweko pepo na nini na moto. Sasa mijadala mingi, mimi nanena mijadala mingi ya kiitikadi iko katika mambo ambayo hayana ulazima kwa Muislamu kutimu Uislamu wake kuyayua. Mingi iko hapa. Kama mfano wa hono, mimi naamini malaika, lakini malaika wameumbwa iye, wako iye, hulala hawalali, hula hawali, huoana hawaoani, shukhusaka hapa sio muhimu. Almuhimu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, sio basi. Naam, nikinena maneno haya sineni kwamba tufunge mlango wa research na mlango wa nini Wa elimu. La, twendeni tukasomeni, tutafuteni. Lakini wakati tukisoma, usije ukamtoa mtu kwenye dini kwa sababu ya wewe umefika pale. Hii ndio tatizo kubwa. Mimi nitawapa mfano ambao mara nyingi huutumia. Mkiona hichi kidude, sisi ukiamkua nini? Simu ama mobile. Kwa kijana wa miaka 5 muulize baba hii nini, atakwambia hiyo ni simu. Mtukue mtu wa miaka 20 muulize hii nini, atakwambia hii ni nini. Mtukue mtu ambaye hayui kabisa masala ya ulimwengu wa technology na electronic na nini, atakwambia hii ni simu. Mtukue na fundi atengenezao simu, atakwambia hiyo ni simu. Mtukue na ule mwenyewe alounda na akatoa hizi program, aiona hii ni nini. Lakini hivi unavyoiona wewe hii simu ndivyo anavyoiona yule mfundi wa electronic. Wewe aliona ili kakwa tu la yu. Yeye akiiangalia huona mpaka jinsi ya ile system ndani inavyofanya nini, inavyofanya kazi. Tumeelewana vizuri sana. Hii tu wewe ukishika utaona kioo tu kidara huwaka. Lakini huyu huyu ulipodara kulikuwaje mpaka kukawaka? Huyu huyu wewe. Lakini wayua hii simu ukidara ufanya nini? Huwaka. Lakini yule aloiunda hii simu ajua ukidara hufanyika mambo mangapi mpaka hii simu ikafanya nini? Ikawaka. Na hivi ndivyo watu wanavyotofautiana katika kumuyua Mungu. Na hivi ndivyo watu wanavyotofautiana katika itikadi zao na imani zao. Kila mmoja katika sisi aamini Mungu, lakini unavomuona Mungu wewe ndivyo anavomuona Ibn Sina. Unavomuyua Mungu wewe ndivyo alivyomuyua mathalan Fakhru Razi, Muhaqiqu Tusi, wana filosofi wakubwa wanavotasawari ile fikra ya Mungu na jinsi anavyoupeka hunu ulimwengu, ndivyo unavyoona wewe. Tofauti kabisa. Lakini hatuwezi kuwafanya watu ni Waislamu mpaka wawe na itikadi kama ya Ibn Sina. Ikiwa tunataka watu wawe Uislamu wao kama Uislamu wa Ibn Sina, nafikiri watakuwa Waislamu hawazidi hisabu ya zanda duniani. Sio, umenielewa vizuri sana jamani? Kwa hivyo mashehe, utasikia saa nyingine kuna mijadala mikubwa, tauhidun fi rububiyya, sio tauhidun fil uluhiyya, hawa ushindana na hawa, iko rububiyya ama hakuna? Shekhe, iweko isiweko, mimi maadamu naamini Mungu, mimi ni nani? Muislamu. Lakini masala kuna rububia, kuna uluhia, kuna mudabbiria, kuna khaliqia. Hayo masala ketini nyinyi wasomi wa juu muyaonao hayo mambo, waila mtatoa kwenye dini sote. Hivyo nataka kunambia mambo ayaonavyo Ibn Taymiyyah, kila mfuasi wa Ibn Taymiyyah ayayua. Sijui umenielewa vizuri sana. Si kila mfuasi wa Ibn Taymiyyah. Na tumetosheka ninyi, tukwani huu mfano tu. Kitu kimoja twaweza kukiangalia watu 10 na kila mtu akiona kisampuli yake, lakini sote twashirikiana kunena ile nini ni simu. Tosha hiyo. Ndio ule mfano niliowaambia katika miaka iliyopita, ule mama mzee hakwenda nasari, hakwenda chuoni, hayui alfu b, hayui ABCD, uketizie na jiwe hutwa, mayua kutwa, sio kiwe kile cha kutwea, hutwa mtama, sio? Mtu akamuuliza, wewe wamuamini Mungu? Akamwambia, bila shaka namwamini Mungu mwanangu. Mama, una dalili gani ya kwamba Mungu huko? Akamwambia, mwanangu, ni hili jiwe langu, kilisukuma henda, kiliwata simama. Tosha hoyo hapo. Sataki masala ende kwenye burhanun inni wala burhanun limmi wala burhanu siddiqina, ende akafahamu maneno ya Ibn Sina alivyotoa dalili kumthibitisha Mungu, aje na haraka jauharia na haraka mahawia, sijui hizo zote hazitaki yeye, humtosha lile nini jiwe lake shekhe mwenyewe. Kwambia hili jiwe lanionyesha mimi Mungu uko, kilisukuma henda, kiliwata Kusimama. Sasa nyinyi utuambia unu ulimwengu ndori utembea au sukumao nani? Uko hapo hapo kwenye haraka yeye, lakini aitoa haraka kwa mafuhumu ya jiwe lake alionao kila siku. Na ndio ule mbedui akaenda kaulizwa naye uko zake majangwani, hayui chochote yeye na ngamia wake. Ambaye wewe muamini Mungu? Asema naam. Una dalili gani kwamba Mungu uko? Akawaambia alba'ratu tadullu ala alba'ir wa atharu alaqdami tadullu ala almasir fahal samaa'un dhatu abrajin wa ardhun dhatu fijajin ama yadullani ala as-sami' albasir. Ikiwa mimi nikitembea huko kwenye majangwa nikiona choo, huyo kumepita ngamia amekuja. Alba'ra ni kile choo cha nani? Cha ngamia. Asema alba'ratu tadullu ala al-ba'ir, tanena hapa kumepita ngamia. Wa atharu al-aqdami, na nikiona athari ya nini? Ya nyayo, tadullu ala al-masir, tajua kuna watu wametembea. Sasa ikiwa hizi mimi hunionesha haya, hizi mbingu zenye nyota na ardhi yenye mipasuko haitoshi kunithibitishia mimi kwamba kuna Mungu ameziumba. Sasa umemwona huyu mbedui huyu hayui ilmu al-mantiq wala ilmu falsafa wala ilmu, yeye ilmu yake ni ilmu aljimal, ni ilmu ya ngamia. Ameitumia ile ile ilmu yake. Kwa hivyo itikadi za watu ziko daraja tofauti, na usiwatake watu wote wawe watayaona mambo kama uyaonavyo wewe, wa ila utahukumu watu wote makafiri. Ndio hapa nitaka kurudi, nimeasisi utangulizi. Haya maneno nitakao kwenda deep sasa hivi kuhusu Adam aliumbwa vipi, si katika mambo ya lazima sisi kuamini. Umeweza kuyafahamu falakal murad, umeyaona hayafahamiki, hayatii dosari Uislamu wako. Uislamu wako watosheka kuamini kwamba alomuumba Adamu nani? Mwenyezi Mungu. Alimuumba hii, alitoka kwenye mtanga, alitoka kwenye kibavu, alitoka nini? Hayo hiyo yeye Allah. Mimi najua Mwenyezi Mungu umemuumba nani? Adam. Na yatosha kwa itikadi yako kufanya wewe nani? Muislamu. Ya zaidi watu wale wamezosoma na wapendao kudasisi kwenda kuchukua. Suala lilikuwa hivi, Hawa alitoka wapi? Ambaye akawa ni mke wa nani? Wa Adam. Mtu lakini saa nyingine za kuniambia mimi ustadhi, ikiwa hayana lazima mambo hayo kuyaamini, ndani na wewe kuyaita kukutia wasiwasi hapo, sungeyawata tu. Kwanza naweza kunena nia ya kuyaeta alikuwa nayo, lakini niliulizwa, nyinyi mliniuliza, ingawa na nia alikuwa nayo. Kwa hivyo ni kuona nyinyi pia huwakera kwenye akili yenu, na hakuna darasa mzuri kama darasa yendao kujibu maswali ya watu, kwa sababu huwa wawapa watu kile kiwakeracho kuliko kuwapa watu kikukeracho wewe. Unajua, ukiketi ukipanga peke yako bila ya kuwaiwa watu, huwa umewaitia watu kikukeracho wewe, lakini ukiwapa watu wakakuuliza, huwa umeweza kuwayua watu wataka hizi. Pili, Uislamu ni dini ya kufikiri. Ni aya ngapi zimekuja kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu akutuambia afala yatafakkarun, afala yaqilun. Twataka tujizoezeshe, tusiche kufikiri, usiche kabisa kufikiri. Naam, shika imani yako, ijenge imani yako, kisha msikize mtu, fikiri na yeye tu, yamekutua haya, yamekutua mwambie mwenyewe. Hivi ndivyo Muislamu anavyotakikana, open mind, wanaita al-aqlul munfatih, akili iliyo wazi. Mimi waka sipendi kunena maneno haya. Mimi katika watu ambao nawaheshimu ni wale watu ambao tunakhtalifiana nao na akatoka tokapo akaja akaketa akakusikiza, kuliko yule ukubaliana naye.
Wakati ule wewe unapoweza, na huu ni mtihani mkubwa, hata wewe jizoezeshe leo, msikilize mtu asokuwa na imani yako uweze kukamilisha, hata kama anayoyanena wewe huyakubali, yataka jihadi kusikiliza mpaka umalize. Subra. Na hii ndio ruhu kwetu hakuna. Utasikia mtu kama nani? Shekhe si anena, pengine unaona bismillahir rahmanir rahim. Pia waipinga bismillahir rahmanir rahim. Mujarrad kwamba wewe umesikia nani, wakhtalifiana naye, makosa. Na haya ni maradhi yako pande zote, ha? Ni maradhi yako pande zote. Istami', fakir, sikiliza, fungua pana, twende mbele. Tukasema kuna nadharia ambayo yatiliwa nguvu na hadithi yanena kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba Adam alimtoa Adam kibavu kimoya cha kushoto. Kile kibavu ndicho akaumbiwa nani? Hawa. Taban, haya maneno yataka research ya kisawasawa. Kwa nini kibavu katika mwili mzima? Kwa nini kikataguliwa kibavu? Kina hususia gani? Pengine wataalamu wa kibiology wakiingia katika masala ya kuzisoma jinat za mtu, pengine waweza kuona katika mbavu ndio kuna, yaweza kuwa ni katika miujiza hii. Usidharau, usidharau. Na nataka tu kuwatanabahisha, kuna hadithi nyingi tulikuwa tukiziteka leo zimethibitishwa na sayansi, zimethibitishwa. That's why Imam Sadiq asema ukiiona hadithi haikubaliani na akili yako, nyamaa, usinene ni kweli wala ni nini. Usifanye akili yako ni kipimo kumpima Mungu. Mingi yalokuwa yakionekana hayamo leo yamefanywa nini? Yamekuja kuthibitishwa na sayansi na yamethibitishwa ni miujiza mikubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhari na kukanusha kanusha ovyo ovyo. Sineni pia tukubali, misimamo si miwili, misimamo sio ima nikubali au nikataa. Hii hadithi iko baadhi ya riwayati, mkiiliwa na hadithi hamuzielewi, fatawakafu, simamani tu. Mama simamani anasema musiziunge, musizi hata aje. Wengine wanasema Imamu Zaman atakuja kuzifasiri au mpaka idhihiri burhan. Farubama, huenda mukakanusha hadithi na ikawa kweli tumeinena, na huenda mukaikubali hadithi na ikawa sisi hatukuinena. Sasa hii ataka research zaidi, kwa nini kukataguliwa kibavu na ikawa cha kushoto, akenda akatengenezewa nani? Hawa. Hii nadharia iko na ni maarufu na wengi katika sisi twajua hivyo, na wengine wameiongeza ile hadithi na kwamba hakuna mbavu ilionyoka, sio mbavu zote nini. Sijui kwa nini ule akanena ameumbwa mwanamke na kibavu jongo, zibavu zote njongo hakuna kibavu iliyoko sawa. Mwanamke ameumbwa na kibavu jongo, kwa hivyo ukikinyosha utafanya nini? Utakivunta, na ukikiwata ni nini? Ni jongo. Fastausu nisaa au fastausu binnisai khaira, siko ile hadithi imetegemea nadharia hii. Baadhi ya ulama wameikataa. Hii ni mashuhur kwa ahli sunna, mashuhur kwa ahli sunna. Na bwana ameandika kitabu hususan kueleza mambo haya, kueleza. Na nikinena ni mashuhur kwa ahli sunna haimaanishi kwamba ni wote mashuhuri, yani ni 70%. Tukijalia wanazuoni ni 100, ukinena mashuhuri yani ni kuanzia 60, 65, 70, 75. Yani kuna na 20%, kuna na 30% hawakuunga mkono neno hilo.
Wengine wasema afwan, na nimewambia hili yana iko kwenye riwaya zimepokewa na zitabu za Masuni na riwaya zimepokewa na zitabu za Mashia. Hii riwaya iko kote. Wengine wamenena la, na hii ndio mashuhuri ya Ahli Bait ya Mashia kwamba Hawa ameumbwa kwa mtanga uliobakia alioumbiwa nani? Adam. Baadhi ya riwaya imetumia min fadlati tini. Fadla ni kitu kilichozidi. Wayasalunaka madha yunfiqun qulil fadl. Walikwenda kumuuliza Mtume tutoe nini? Akamwambia toani kilichozidi. Ushakamilisha wajibu wako nyumbani, kilichokuzidia fanya nini? Toa. Kwa hivyo chochote kilichozidi, mabakio. Umekunywa maji kwenye glasi mpaka umemaliza kiu yako, ukiweka yale yalobaki huitwa nini? Fadlul ma, yalozidi. Sasa ule mtanga au ule udongo aloumbiwa Nabii Allah Adam ulibakia, ulobakia ndio ulotumiwa kuundwa nani? Kuumbwa, si kuundwa. Neno kuundwa ni makosa kulitumia kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu si muundaji, ni muumbaji. Kuumbwa Hawa. Na hii ni nadharia, ina riwaya kadha wa kadha zimepokewa kutoka kwa Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tatu, na watu wanena la, Mwenyezi Mungu amemuumba Hawa kama alivyomuumba Adam, kila mtu kipeke yake, si alitolewa kwenye kibavu cha huku ala kulitumiwa mabakio ya huku. Huyu alitengenezwa kwa mtanga wake na huyu akatengenezwa kwa mtanga wake. Khalqun mustaqillun, haina alaka na huku. Hii ni nadharia hii, lakini nadharia hii ni ya tatu na ya pili kiasi fulani, lakini ya tatu ni zaidi, yaja kugongana na tatizo kubwa liliyoko katika saraha ya Qur'ani ya neno min. Ukiziangalia aya za kumuumba Hawa utaziona mara nyingi Mwenyezi Mungu asema ittaqullaha alladhi khalaqakum min nafsin, yani Adam, wa khalaqa minha, yani min tilka nafs, sio zawjaha. Kwa hivyo zawjaha khuliqat minhu, yani ameumbwa kutokamana na yeye Adam. Sasa hapa ya kibavu hungia vizuri sana, sio ya kibavu hungia, kwa sababu ikiwa Hawa aliumbwa kutoka kwenye kibavu cha Adam, atakuwa ameumbwa minhu au laysa minhu. Mfano, huwa alladhi, sikiliza aya nyingine, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha. Kwa hivyo zauja ametokana nani? Na hiyo nafsi. Na nafsi ni nani? Ni Adam, ni min. Ya kibavu ndio uzuri sana, haina matatizo na Qur'an. Ukija katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Sijui jamaa mnielewa vizuri sisi tu. Sasa ukija kwenye nadharia ya Hawa kuumbwa kwa kibavu na ukija ukaileta kwenye aya za Qur'ani utaiona yakubaliana vizuri kwamba Hawa atokamana na nani? Na Adam. Lakini ukija kwenye masala ya mabakio ya udongo utapata tabu kiasi fulani kuithibitisha nini min. Basi ukia kwenye nadharia ya tatu kwamba huyu ameumbwa kivyake na huyu ameumbwa kivyake, min yakosa mawasiliano kabisa. Sijui mmenielewa vizuri sana. Wamejibu Hawa wenye hii nadharia, napenda tufungue akili jamani. Nimewambia haya maneno si lazima kuyaamini wala hayana athari kwenye Uislamu wako, ni riadha aqliya tufakir na ilmu. Hawa wamejibu, wamenena, nani nyinyi alowaambia mimi ni lazima cha huku kitoke huku? Nyinyi mumekwenda kujenga fikra ya kilugha, nyinyi wenyewe mmeitia jela tele. Kivipi Sheikh? Asema hebu nioneshani Husainun minni wa ana min Husain. Kuna mtu anena hii hadithi haiko? Sasa hebu niambia, Husain ametoka kwenye kibabu cha Mtume? Amemzaa Mtume? Hakumzaa Husain. Ukiniambia Fatima naweza kufahamu. Husain si kijana cha Mtume. Anena Husainun minni. Haya, Husainun minni tutanena babu yake, wa ana min. Na Mtume antoka vipi kwa Husain? Antoka kwenye kibavu chake? Hebu ifasirini min hapa kwa maana hiyo mtaka watani. Imam Ali na Mtume Muhammad ni makaza kwa lugha za kieo. Lau wangekuwa wote si wanaume, mmoja mwanamume mwanamke, waweza kuoana ama hawawezi? Maabnaul ammi, sio? Lakini msikize Mtume asema Aliyun minni wa ana min Ali. Jibrili zaidi ya hapo kawa katika tarikhu Tabari, katika zita za Uhud, nenda ukasome katika tarikhu Tabari, katika zita za Uhud, baada ya kugongwa ile twari, kutila Muhammad, Mtume ameuawa, ukawa kitanga na hivyo, amepigwa Mtume, amevundwa meno yake, wengine wanaenda amejeruhiwa maondo yake hutoka damu. Imam Ali usimeme hupigana kama simba, na Mtume mara kwa mara amuita ya Ali, hawa wayao upande huu, ya Ali, hawa wayao. Jibrili ametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kumuokoa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usimeme, angalia. Akamkhutubu Mtume, anaonukuli Tabari, akamwambia ya Rasulullah, innahu lalmuwasat, huku ndiko kuliwazana. Akupenda mno huyu namna kuteteao, yani astaajabishwa na yale mawaqifu ya Imam Ali, namna anavyomuhami Mtume. Akamwambia innahu lalmuwasat. Mtume akamzungukia Jibril akamwambia usishangazwe, innahu minni. Jibril naye akakubali, akamwambia wa ana minkuma. Sasa hebu ifasiri hii Jibril ya kutokamana na Mtume, alitokamana kwenye kibavu chake ama kwenye mtanga wake? Sijui tumeelewa vizuri sana. Kwa hivyo Jibrilu min Rasulillah, hebu ifasiri. Kwa hivyo min ina maana mangine mapana gani? Min yatajwa kwa kila kitu kinachoshirikiana na kitu kingine kwa sifa moya au tabia moya au maumbile mamoya au kazi moya. Kazi ya Jibrili ni kufikisha ujumbe, na kazi ya mtume ni kufanya nini? Ni kufikisha ujumbe. Kwa hivyo wote washirikiana kwenye kazi ya tablighi, waweza ukanena hadha minni wa ana min, kwa kushirikiana. Na min aloikusudia Mwenyezi Mungu ya Hawa, hawa wajibu ni kwamba hakumuumba Hawa ni jinsi nyingine, alimuumba pia ni binadamu kama nani? Kama Adam. Sijui tumeelewana vizuri sana. Yani ya ayuha nas, na ifasiri aya kwa mtazamo wa Hawa. Nitatia maneno ya Kiarabu, sio aya, natia tafsiri. Ya ayuha nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum, yani hii ni nafsi wahida, yani insan, wa khalaqa minha, yani wa khalaqa mithlaha, akamuumba binadamu wa pili kama yeye. Hakumpa jini kuoa, alimpekea binadamu kama yeye, yani min jinsiha wa nau'iha, akamuumba kutoka kwa jinsi hiyo hiyo ya ubinadamu na naui hiyo hiyo ya ubinadamu, akamuumba mwanadamu wa pili akamuita nani? Zaujaha. Nafikiri tumeelewana vizuri sana. Hizi ni nadharia. Ukaya wanne nimewaambia jana Ayatullahi al-Ardabili. Kwa hivyo tuna nadharia ngapi sasa yao? Tatu. Tuna nadharia ya kibavu Tuna nadharia ya mabakio ya nini? Ya mtanga. Tuna nadharia la kila mtu na mtanga. Ayatullah al-Ardabili asema katika kitabu chake anachokiita Takwinul Usra fil Qur'anil Karim, asema kwamba yeye kila akizisoma hizi aya hizi nilizosoma mimi, na akija akiangalia huu uvumbuzi uliotoka yuzi na yana uanguliwao istinsakh, aona kwamba Hawa ni maumbile yaloendelea zaidi kuliko istinsakh hii, kwa sababu yeye asema hii istinsakh mpaka sasa yaweza kutoa jenda tofauti, yaweza kutukua jeans za mwanamume zikatengenezwa mwanamke, bado haijafika stage hiyo au ishafika. Lakini istinsakh iliyofanywa kwa Adam na Hawa ilikuwa ni iko mbali zaidi, na asema ikithubutu nadharia hii itakuwa ni katika miujiza inayostahiki kuongezwa katika miujiza ya Qur'ani, kwamba na Qur'ani imezungumza masala ya istinsakh katika kumuumba Hawa kabla ya miaka 1400. Tuko mpaka hapa jamani? Leo kwa nimetoka nikaambiwa kuna kitabu kingine halakirudie pia. Mmoja katika wasomi wendani wangu aliniambia, ustadh, kuna kitabu cha Masri mmoja huwa mkuliwa Abdul Sabur Shahin. Huyu ana kitabu chake akiita Babangu Adam, Babangu Adam, Abi Adam. Kisha amaliza nena Qissatul Khaliqa baina al-usturati wal haqiqa, kiswa cha maumbile kuanza kuumbwa binadamu baina ya ngano na ukweli. Huyu naye amekuja na mambo mapya mpaka Azhar kafanya fujo katika, nimekipata nimekisoma hata hakijazidi nusu saa, sijaweza hata kukifanyia khulasa, kwa nikiendelea kwenye simu sasa yao ya fikra zake, na ni karibu peji 200 na kitu. Mbili mmekipiga spidi kweli, lakini mmeona kwamba Azhar ilibidi itoe msimamo kukipinga hichi kitabu na kunena maneno yaliyoko ndani. Hawakumkufurisha, hawakunena ametoka kwenye dini, lakini anasema ametoka kwenye vipimo. Lakini tumsikilize, hatujakatazwa, tusikilize maoni, sio huyu. Katika kumfahamu kwangu kwa haraka nilipomsoma, adai kwamba kuna tofauti baina ya bashar na insani. Katika research zake asema za Qur'ani ameona kuna ziumbe Mwenyezi Mungu amewaita bashar, kuna na ziumbe Mwenyezi Mungu amewaita nani? Insani wa kwanza ni Adam, lakini Adam sio bashar wa kwanza. Maneno na ana ithbati za aya, sione kwamba maneno ya kuropokwa, amezieta ayat za Qur'ani na akwambia, na kuna riwaya pia kutoka kwa Imam Sadiq. Yeye ingawa hakutaja, yeye madhhabi yake ni Ahli Sunna, lakini kwetu ziko hizi. Imam Sadiq asema kana qabla adamikum hadha alfu Adam, alikuwa kabla ya Adamu wenu huyu kulikuwa na Adamu karibu 1000. Adamu anakusudia hapa mataifa. Huyu anena kulikuweko binadamu, lakini walikuwa binadamu hawayaendelea, hawajatoka kwenye ile stage ya unyama. Na akataa nadharia ya Darwin. Hasema je, hapo kwenye kwamba alianza kibulabula kisha sijui kawayonda kisha sijui kahaa, asema ni binadamu, lakini walikuwa ni binadamu hawajatatawar, hawajatiwa ile ruhi ile ya Mwenyezi Mungu hajawatia. Walikuwa kama kina ng'ombe, ingawa maumbile yao kama binadamu. Nabii Allahi Adam ndiyo mwanadamu wa kwanza Mwenyezi Mungu nafakha fihi min ruhi. Kwa hivyo hizi ni nadharia, na kupitia nadharia hizi suala la kimsingi tutakalo kulinena ni hili: je, Nabii Allahi Adam kumuoa Hawa ni kama mtu kumuoa mwane? Mimi nasema la, kwa nadharia zote nne, kwa nadharia zote nne. Hata tukinena Hawa ameumbwa kutoka kwenye kibavu cha nani?
Cha Adam hajawa mwane, hajawa ni mwane. Kwa maana ya kuna tofauti baina ya mtu kutenda mimba ikawa ni mai yake ama ni uzazi wake mpaka akazaliwa, na kuna tofauti kwamba kumekatwa nyama ya mtu kwenye paja ikatengenezewa mtu mwingine. Ule hatuwezi kumwamkua ni mwana, ila hamkuliwi Hawa bintu man bintu Adam. Wengine wamenena la, hii kuharamishwa mtu kumwoa mamake na kuwaoa nduze si sharia zote, ni hizi sharia za mwisho. Huko nyuma, na ameyataja maneno haya pia Al-Allama Tabatabai katika tafsiri yake. Huko nyuma kulikuwa hakuna tatizo hili, na kuna sharia kadhaa nyuma zilikifaa huku hazifai, na kuna sharia kadhaa nyuma ilikuwa hazifai huku kufanya nini kufaa. Leo mathalan tukaenda tukichukua baadhi ya sharia zilizoko katika Taurati na baadhi ya sharia zilizoko katika Injili ile ile ya Nabii Allah Isa na Musa, sio hizi zilizopotoshwa, tutakuja kuona kwamba kuna mambo ya Qur'ani yamefutwa, na ndio maana ya nasikh na nini na mansukh, yamebadilishwa. Suala hili hili sasa nalimaliza, lenda kwa wane nani? Adam. Haya, tukubali kwamba Nabii Allah Adam amemwoa Hawa na hakuna tatizo. Haya, walipozaa zijana zao walimuoa nani na waliolewa na nani? Ningewaomba kwa wapenda kusoma hizi zitabu zote ziko kwenye Google. Kuna bwana mwingine aitwa Bassam ameandika kitabu akiita hal tazawaja abna'u adama min akhawatihim. Kitabu chenyewe akiita hal tazawaja abna'u adama min akhawatihim, je, vijana za Adam wanaume waliwaoa ndugu zao wa kike? Hapa pia kuna rai mbili. Kuna rai ambayo ni mashuhuri kwa ahli sunna na kuna baadhi ya mashia pia wameiunga mkono, yasema kwamba Adam alikizaa asubuhi sijui mwanamume na mwanamke, jioni ule Hawa akizaa tena mwanamume na mwanamke, au kwa siku au kwa wiki au kwa mwaka. Hii wakati zimekhtalifiana riwaya, lakini fikra ni hii, pata wawili kwa pata wawili, mume wa pata wa kwanza akimuoa mke wa pata wa pili, na mume wa pata wa pili akioa mke wa pata ya kwanza. Hizi riwayat ziko, na narudia pale pale, si za madhahabi, ziko kwenye zitabu za watu wote. Hili ni nadharia. Pili, maulamai wakubwa wa ahli sunna wametoa dalili hii, manena mbali na hizi riwaya, ukiwa utazikubali sawa, ukiwa utanena ni hadithu dhaifu sawa. Haya, ikiwa si hilo, lingine lipi? Ala suala huuliza, hiyo inaitwa dalilu inhisar. Tukatae kwamba hawakuoana wao kwa wao, walimuoana na sisi tunavyojua walioa na kulizaana. Ikiwa utanena si wao kwa wao, ni nani wengine? Hakuna mwingine. Kwa hivyo kiakili yathibitisha ni wao kwa wao, na hadithi yathibitisha ni wao kwa wao. Huku upande wa pili mashuhur kwa Imamia wakataa fikra, isipokuwa baadhi mmoja ni Tabatabai haikatai. Tabatabai huiunga hii fikra na huitetea hii, asubuhi kwa usiku na usiku kwa asubuhi. Huku anena la, kuna madhambi yakataliwa na maumbile ya mwanadamu, kuna na madhambi yafuata sharia. Madhambi yafuata sharia yaweza wakati wa Musa yakawa dhambi, wakati wa Isa yasiwe, lakini kuna zitu ziko dhidi ya maumbile ya mwanadamu, hizi siku zote ni haramu, kama kuua. Kuua hakuna siku utapata sharia itanena kuua nini Ni halali bila ya hatia. Na ndio utaona kutoka Nabii Allah Adam kuua ni nini? Ni dhulma, na mpaka siku ya mwisho ya Kiyama kuua itakuwa nini? Ni dhulma. Suala la mtu waliyadhu billah kumuingilia mamake ama kumuingilia ukhti yake ni katika masala ya nafsi yana kitatusi nayo kabla ya sharia. Yoyote mwenye maumbile yake sawa ya kibinadamu, hata siwe Muislamu, hata siwe na dini, hawezi kulikubali kulifanya tendo hili. Mtu yoyote ambaye ubinadamu wake uko sawa, usiniambie utele ulevi ambaye kufanya mambo yale, ule si binadamu wale. Na wengi wanaofanya zitu kama hizi, ima huwa wako kwenye hali si za akili ya kawaida, au amefika hadi ubinadamu wake wote umefanya nini? Umeharibika. Lakini mtu mwenye ubinadamu wake, sitaki dini, hawezi kufanya kitendo kama hiki, hawezi kufika hali ya kumtamani mamake waliyadhu billah, ama ya kumtamani ukhti yake waliotoka tumbo moja, hawezi kusikia mambo. Kwa hiyo wanazuoni wanasema haya ni masala tabahu lfitra, maumbile ya mwanadamu yakata sawa. Sasa lakini kuna suali kule jamaa wameuliza, ikiwa hawakuoana wao kwa wao, walimuoa nani na waliolewa na nani? Sasa hapa ima utatukua nadharia ya Abdus Sabur Shahin, tupo vizuri sana, ama utatukua nadharia ya Maryam, fatamathala lahu basharan sawiya qala inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala la innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni wa lam aku qala kadhalika qala rabbuki. Jibrili alikwenda kuipeka mimba ya nani? Ya Isa alayhi salam kwa nana Maryam, ambaye nana Maryam hakuolewa na mwanamume wala hakukutana na binadamu. Na Nabii Allah Isa ni mwanadamu au si mwanadamu? Babake nani? Jibrili. Sio ndo aloipeka? Sasa ni mseto wa malaika na nani? Hivi ndivyo maulama wetu wasema, vijana wa kwanza waliumbwa kwa mseto wa malaika na majini na hurul aini kutoka peponi, na wana wa Adam, ile first generation. Na kuna riwaya yake kutoka kwa nani? Kwa Ahli Bait alayhi salam. Ukiuliza itakuwa iye sasa kijana alozaliwa kwa mwana wa Adamu na alozaliwa na upande mwingine malaika wa mwanadamu, sote tukubaliana Nabii Allah Isa nani? Mwanadamu. Na Jibrili alipokwenda alikwenda kama mwanadamu, fatamathala lahu basharan sawia, alikudhihiri kama mwanadamu sawa sawa. Maryam akainena akamwambia, a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi sitaki kufanya kitendo kichafu, najilinda kwa Mwenyezi Mungu. Akamwambia, la, mimi ni tumwa wa Mola wako, nimetumwa liahaba laki ghulaman, nije kuitia mimba ya kijana mtakatifu, nikupe hiba. Ahaba nikupe kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Maryam akamjibu akamwambia, anna yakunu li ghulamun, tapataje mimba hiyo? Walam yamsasni bashar, mimi sijaguswa, walam aku baghia, wala sikuwa mwanamke mchafu. Jibril akamwambia, wata mijadala mirefu ishapitishwa. Kadhaliki qala rabbuki. Sasa si eti mjadala mrefu, ndio Mungu akanena, inna mathala Isa inda Allahi khalaqahu thumma qala lahu kun fayakun. Maryam tenda mimba ikafanya nini? Ikatenda. Kwa nini isiwe vijana wa kwanza wa Adam waliambiwa tendani mimba ikafanya nini? Ikatenda. Generation ya pili wakawa ni makazari, ndio wakaja wakafanya nini? Wakawana. Hizi ni nadharia ziko, walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho nitarudi kumaliza. Kuna suala fupi nimeulizwa jana, niliakhirisha leo, sitaki kumchelewesha tena huko. Kwa nini kuwe na mizani siku ya Kiyama? Kwa nini Mungu hayui hizi hisabu zote mpaka aende akazipime? Tupo vizuri sana. Huyu ameuliza swala ustadhi, kwa nini kuwe na mizani siku Ya wakati Allah anajua kila kitu kutuhusu. Kweli kama ilikuwa mizani ya siku ya Kiyama kama bebe la kura, ule mbunge mwenyewe hayui ziliyoko ndani, litolewe lihesabiwe ndio ayua, ingelikuwa haina haja kwa Mungu. Mungu ayua, lakini wewe yayua, wewe mwenye kuhesabiwa wayakumbuka yote, wayakumbuka yote. Kwa hivyo ile hisabu ya siku ya Kiyama haina lengo la kumuyuzisha asichokiua Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ayayua, ni kuwayuzisha unyinyi mwanzo wenyewe muhesabi wao, kwamba wewe bwana, kuna haya uliyofanya, pengine umeitia umesahau kamwe haya uliyafanya, na wengine pia wayue kwamba wewe ulifanya, kama uliyafanya chini ya mvungu, kama uliyafanya kwenye juu la paa. Siku ya Kiyama ni siku ya paruanja, kila mmoja aonekane kwa hali yake halisi alivyo. Tupo vizuri sana. Kwa hivyo moya katika fikra ya hisabu hakuna chemba, hakuna koti ile chemba koti siku ya Kiyama. Kutatolewa ayana bayana, jamaa, haya sasa ni fulani huyo, wewe tuangalie ustadhi mno huyo, wewe tuangalie baba. Watu wote wayashuhudie mambo yako yote, ili kila mmoja ayue huyo alikuwa kitu hadaa, huyo alikuwa akituambia kweli. Kwa hivyo hikma si Mwenyezi Mungu huyo. Alhamdulillah.